Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo la siku asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na kwenye Himizo asubuhi ya leo, fungua nami kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37, yani Genesis chapter 37, Genesis 37. Tusome pale mstari wa 5 na 6, alafu tuvuke hadi mstari wa 9 na 10. Kwa ajili ya muda niruhusu tuvuke hivyo. Verse 5, Biblia inasema hivi katika Mwanzo 37, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wake wa 9, tuvuke pale. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Naam, mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi ni mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Baba akamkemea. Naam, na ukisoma hadithi hii yote ama kisa hiki chote kwenye Biblia utapata kuelewa vizuri kilichofanyika. Na Yusufu akawa anaota ndoto na anawaambia, anawaelezea, nimeota hivi. Nujue destiny yake ilikuwa akuwe prime minister. Destiny yake ilikuwa akuwe kiongozi. Destiny yake ilikuwa akuwe juu ya familia yake. Destiny yake ilikuwa yeye ndiye watamuinamia, watakuwa chini yake. Lakini alipowaambia hawakufurahi. Naam, na napoangalia pale katika safari yake ya kuelekea kwa destiny yake, Yusufu aliyapitia. Na ndipo sasa asubuhi ya leo na nimekuja tu nikujuze hivi. Na hisi tu asubuhi ya leo nikujuze hivi kwamba on your way to your destiny. Nimekuja nikujuze kwamba on your way to your destiny utapigwa vita. Katika njia yako kuelekea katika destiny yako, katika hatima yako. Wacha nianzie hapa kwamba kila mmoja Mungu alipotuumba, wakumbuka kwenye Biblia alipoambia mtumishi wake mmoja kwamba nalikujua kabla nikufanye tumboni mwa mamako. Kumaanisha kwamba kabla Mungu atufanye tumboni mwa mama zetu alitujua. Na kwa sababu alitujua, ukisoma Yeremia anasema kwamba maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, mawazo mema. Mungu anatuwazia mambo mazuri. Kumaanisha kwamba kama alitujua wakati huo, then alikuwa shatupangia maisha yetu. Maana anatuwazia mema, alikuwa shakusudia kwamba Mandala utazaliwa hivi, hii itafanyika, hii itafanyika. Mbona niseme hivyo? Acha nitumie mfano huu ndio upate kunielewa vizuri. Nakumbushwa kwamba nikiwa mtoto mdogo, mara nyingi nilikuwa nasumbua babangu mzazi nikimwambia kwamba dadi, natamani uninunulie hiyo dawa yenye watu wanameza ndio wanakuwa wadogo kimwili, yani kamwili kanakuwa kadogo, wanaingia kwa redio. Maana nilikuwa naamini kwamba kwa redio ambayo tulikuwa nayo watu walikuwa ndani, kulikuwa na watu ndani, watu wadogo na mili ndogo ndogo kama doli doli ndogo ndogo. Kwa hivyo nilikuwa najua, nilikuwa naamini, I don't know where it came from, but nilikuwa naamini kwamba kuna mtu anaweza meza dawa fulani akakuwa mdogo akaingia kwa redio akatangaza. Kumaanisha kwamba from that time kilichokuwa ndani mwangu ilikuwa ni utangazaji. Kwa hivyo nilikuwa natamani kuingia kwa redio, lakini nilipokuwa kuwa wakati wanasema when I grow up I would like to be, unasikia watu wakisema oh, I would like to be a doctor, I would like to be sijui an engineer, I would like to be a pilot na kadhalika. Kwa hivyo nikawa nasema hizo pasipo kukumbuka kile ambacho kiko ndani mwangu. Mungu aliniumbia na akajua, lakini sikujua. I came to realize later, baada ya kujaribu vitu kadhaa. Nikajaribu nifanye kwenye mambo ya pharmacy, kwenye hospitali, nifanye kwa ndege, nikajaribu niwe askari, vitu kadhaa nikajaribu tu zikafail. Mwishowe Mungu akanilandisha on what he had purposed for me. Na nashukuru Mungu. Nawe mpendwa msikilizaji, nasema hivyo ndio upate kujua since tuwe wadogo, utapata kwamba curriculum yetu ya hapo nyuma mtoto hungetambua na hungekuza kitu ambacho kiko ndani mwake from akiwa mdogo. Ukiangalia wachezaji wa mpira, enda timu za kule majuu, the likes of kina Messi, kina Ronaldo, wala unamjua na kadhalika. Unapata kwamba hao ni watu ambao tangia kuwa wadogo, wakitambua kwamba huyu ni mtu anaweza cheza mpira, anapenda mpira, wanaanza kutrainiwa wakiwa watoto wadogo. Sio hapa kama hapa Kenya tunaanza kutrainiwa tukiwa high school. Wakiwa wadogo.
Training inaanza pale, unajua hapa, na hiyo inakuwa ni riziki ya kila siku. Anyway, tusiende kule maana kwa ajili ya muda. Lakini basi kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba kuna kitu Mungu tunapozaliwa, Mungu amedeposit ndani mwetu. There is something precious ambacho kile Mungu ameweka ndani mwetu. Ukiangalia kwenye ujumbe wetu ambao tuliandika kwenye mtandao mapema leo, nasema kwamba I am fearfully and wonderfully made. Mtu asije akakudharau bana. Mtu asije akakuletea oh kinyoriro, unafika mahali unaanza kufuatana na yeye. Sema na by the way, nakuanga na masikio kubwa, hata nakuanga na mapua kubwa, wacha hizo. Nakuanga mweusi ama nakuanga mweupe, wacha hizo. You are fearfully and wonderfully made just the way you are. Uko sawa. Mungu alikuumba akasema it is good. Kwa hivyo mtu asifanye ujidunishe. Naam, okay, tunaenda kando. Lakini basi kando na hayo, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Mungu alipokuumba na akajua kwamba amekuumba vizuri, kuna kitu alikuumbia ndani mwako. Kwa hivyo popote pale ulipo, there is something precious ndani mwako. Usije ukakata tamaa. Lakini jambo la mno pale utambue ni kwamba wakati mwingine ili wafikie hicho kitu ambacho Mungu amekuumbia, Utapigwa vita. Si kwani wakati huyu mtumishi anaambia pale, Yusuf anaambia ndugu zake, nimeona nyota sijui na mwezi nini kinamia. Kwani alikuwa anawalazimisha? Kulikuwa na makosa gani? Si amesema tu, kwani akisema amebadilisha mambo? Ndio babaka anamkemea, ndugu zake wakamchukia mpaka wakafika mahali wakamuuza, akaenda akakuwa slave. Akafika mahali pia karibu, kwa sababu tu ya kile kiko ndani mwake, anapigwa vita mpaka mke wa Potiphar anafika mahali anasema, aka kijana ni kaandi. Akaamua, kijana alipokataa, na alikataa kwa sababu ya kile kiko ndani mwake, maana hataki kipotee. Mungu amekusudia kipate kutimia. Alipokataa pia akapigwa vita kwa sababu amekataa. Kisa na maana ni kile kiko ndani mwake. Wacha nikujuze, wewe ambaye ni mchungaji, wewe ambaye ni muumini, wewe ambaye ni yeyote yule, muombezi, wewe ambaye ni mwimbaji, wewe ambaye ni asha, wewe ambaye kuna huduma ndani fulani, kuna kitu kikuu ndani mwako hujui. Let me tell you, ili ufikie destiny yako utapigwa vita. Kuna watu watakupinga, wengine unaowajua, wengine usiowajua. Mtu anakuchukia tu. Do you know, inashangaza sana kuona mtu amespend pesa zote kwenda kwa mganga ili usifaulu. Yaani anachukua pesa zake tu, anaenda kufanya mazingaumbwe usifaulu. Anapanda ndege anaenda Nigeria, anaenda Tanzania, anaenda Mombasa, anaenda wapi Kisii, anaenda Western, anaenda Nyanza, anaenda labda Central, anaenda wherever. Kula mpaka ataenda, anaenda Kitui, anaenda, yani anaenda pahali tu, anatumia pesa zake nyingi kufanya mazingaumbwe usifaulu. Kisa na maana kuna destiny kuu ndani mwako. Kwa hivyo ukiwa na kitu kikuu utapingwa, na hiyo isikufanye ukate tamaa. Mtu mmoja alisema kwamba mti usio na matunda haurushwi mawe, lakini mti ulio na matunda hurushwa mawe sana, maana hayo matunda watu wanatamani hayo matunda. Kwa hivyo nawe pia unarushwa mawe, unapingwa kwa sababu ya kile kilicho ndani mwako. Usikate tamaa uone Mungu alikuacha, ufikirie kwamba Mungu alikusahau. Jua kwamba huku kama si dhambi. Unajua kuna wengine wanarushwa mawe kwa sababu wametenda dhambi, ni mshahara wa dhambi wanavuna. Lakini siongee kuhusu huyo, naongea kuhusu mtu ambaye unajijua vizuri kwamba nimejitahidi, lakini bado unapingwa. Kisitokee chochote cha kuvunja moyo. Jua kwamba Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe, na usikate tamaa. He has a good plan for you. He will make a way for you. Usikate tamaa. Ni Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Kwa hivyo licha ya yote ambayo unapitia, mpendwa msikilizaji, utapigwa vita. Be ready ni kufanya nini? Kuomba. Na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Ndio utapigwa vita, lakini hutaangamizwa, maana Mungu atakufanyia njia ya kuponyoka. Yusufu alifanyiwa njia na mwisho wake destiny yake ilitimia. Nawe pia ukizidi kushikilia pale, mwishowe utafikia destiny yako, utafikia hatima yako, utafikia lengo lako maishani. Usikate tamaa. Ndio umelia vya kutosha, ndio umepitia mambo magumu, umeteswa, unashindwa kwa nini Mungu, mbona, why me? Don't worry, God has a plan. Wanakupiga vita kwa sababu ya kile kilicho ndani mwako. Wewe ndiwe basi utakuwa baraka kwa familia yenu. Wewe ndiwe utabadilisha testimony ya familia yenu. Wewe ndiwe Mungu anaenda kutumia kubadilisha historia ya nchi hii, historia ya kabila lako na kadhalika. Usikate tamaa. Don't throw in the towel. Shikilia papo hapo na Mungu atakutenda wema. Amen. VMM ukipenda Victor Mado Mandala, kujuze kwamba shikilia papo hapo, usikate tamaa. God is in control. You have a big destiny Usije ukayumbayumba ili uipoteze, bali shikilia imani and you're gonna achieve it in Jesus name, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.